Swahili Gospel TV na nakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mpendwa na msikilizaji pamoja na mtazamaji wa Swahili Gospel TV, nakusalimu kwa jina la Bwana na kukaribisha kujiunga pamoja na sisi kulipata neno la Mungu, lakini pia kusikia maandiko matakatifu kutoka kwa viongozi wetu wa kanisa, ambapo kwa siku ya leo tumefanikiwa kutembelea kanisa la Assemblies of God Mabibo jijini Dar es Salaam, na leo tupo na mchungaji anayekwenda kwa jina la Rwegasila, na mada yetu ya siku ya leo ambayo ipo mezani ni kuhusiana na swala zima la matukio ya kutisha ambayo yamekuwa yakitokea kila mwisho wa mwaka, kwamba kumekuwa na mfululizo wa matukio mwisho tunapokuwa tunaelekea mwisho wa mwaka, kumekuwa na matukio ya kutisha, ajali za hapa na pale, lakini pia bila kusahau wenzetu waliokumbwa na majanga mnamo tarehe 16 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 pale Kariakoo kwa kuangukiwa na jengo. Siku ya leo Mchungaji Rwegasila atakwenda kutoa neno la faraja kwa wahanga wote, lakini pia na Watanzania kwa ujumla.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.
Acha tufungue kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya wakati huu. Tunafahamu wewe ni Mungu ambaye unatoa nafasi kwa kila mmoja kwa wakati unaotaka wewe. Asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa ili Bwana tukajadili na kuongea habari za dunia hii, lakini tukiongea na kukuhusisha wewe Mungu ambaye umeumba wanadamu. Asante kwa ajili ya watangazaji hawa na kipindi cha Swahili Gospel ambao wamekuja ili Mungu tuwashirikishe yale ambayo ni mapenzi yako na makusudi yako katika ulimwengu huu wa kukuamini na kukutegemea wewe Mungu. Asante, maana yote tunayokwenda kufanya hapa yatapata kibali mbele zako, na utanitumia tu mimi kama chombo ili Mungu kuwafikia wengi na kuwa faraja kwa kila atakayesikia. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu katika kipindi chetu, na Watanzania wanakutazama kwa ujumla, lakini pia Wanaswahili Gospel wanakutazama kwa ujumla. Ningeomba labda nimesha kutambulisha, lakini ungejitambulisha kidogo wewe binafsi na kanisa lako ingekuwa vizuri zaidi. Karibu mchungaji.
Amen. Mimi naitwa Mchungaji Delphinus Rwegasila na mimi ni mchungaji msaidizi katika kanisa la Calvary Assemblies of God. Kama ulivyosema, hii ni branch kati ya branch nyingi tulizonazo. Tuna makanisa zaidi ya 1000, lakini ni branch ya Dar es Salaam ambayo mchungaji kiongozi anaitwa Mama Imelda Maboya. Haya makanisa, askofu wetu mkuu ni Dastan Aule Maboya.
Kuwa na matukio mengi hususan tunapokuwa tunaelekea mwisho wa mwaka, matukio ya ajali yamekuwa ni mengi, lakini pia matukio ya kutisha huwa mara nyingi yanatokea mwisho wa mwaka, na ukiangalia hata kwenye comments nyingi za watu wanasema kwamba mwisho wa mwaka, mwisho wa mwaka, mwisho wa mwaka watu wanapaswa kuwa makini. Neno la Mungu linatuambia nini labda tunapokuwa tunavuka majira haya, lakini pia kanisa nalo lina msimamo gani au mtazamo gani kulingana na comments kama hizi?
Okay. Kwanza nianze kwa kusema kama Biblia inavyosema. Ukisoma Biblia inasema kwamba Mungu anabadilisha majira. Mungu ndio ameweka majira. Majira ya mwaka labda inavyokuwa Januari ni Mungu ameweka. Yaani huu ni utaratibu wa Mungu. Katika ile Daniel sura ya 2 mstari wa 20 mpaka 22 anasema majira yetu yako mikononi mwa Bwana. Mungu hubadilisha majira. Mungu anabadilisha majira. Kwa ni Mungu wa majira. Tutakuwa na Disemba, Januari, tutapata majira yote. Kila mwisho wa mwaka kuna matukio mengi kama hivyo, ajali ya sasa na nini. Hiki kitu kina ukweli, lakini pia kinapaswa kuangaliwa tu kwa mtazamo wa kawaida kabisa, kwa sababu mnachokiona mwisho wa mwaka watu wanakuwa na movement nyingi, hasa wakati wa sikukuu hizi. Utaona mfano hapa Tanzania kama Wachaga, ikishafika, sisi tuko Dar es Salaam, ikishafika Disemba kila Mchaga anarudi nyumbani, wanasema wanaenda kuhesabiwa. Sasa kile kitendo watu wanaondoka, safari zinakuwa nyingi. Kuna wengine hata sio madereva wazuri, wanachukua magari yao, wengine ndo magari mapya ndo amenunua, anataka aende kijijini na anaendesha mwenyewe, hana uzoefu. Pia hivyo watu wanakuwa katika hali ya kusherekea, Watu wanasafiri wa mfano ambao wanatumia vileo, wamelewa na nini. Kwa hiyo unaweza ukaona matukio yakatokea kwa sababu ya hizo hali, yani namna ya mazingira yenyewe yalivyo mwisho wa mwaka. Lakini pia hatuachi kusema tunaishi katika ulimwengu mbili, kuna ulimwengu wa nuru na ulimwengu wa giza. Mimi nachoweza kusema kama ni kafara, kafara sio tu mwisho wa mwaka, lakini linaweza kuwa na mwisho wa mwaka, zinaweza kuwa zinatolewa pia. Tunaona history inaonyesha, Biblia inaonyesha kwa watu walikuwa wanatoa kafara hadi za watu. Kwa hiyo Biblia iko wazi sana inapokuja kwa habari ya kafara, Biblia imezisema. Kuna watu walikuwa wanatoa kafara mpaka za watoto. Ukisoma Biblia utaona kuna watu walikuwa wanatoa kafara za watoto huko, lakini sioni kwamba ni necessary tu ikawa mwisho wa mwaka. Wakati wote matukio yanaweza kutoka. Ukisoma Biblia katika Mhubiri sura ya 3 inasema kila jambo kuna majira yake na wakati wake, kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa, wakati wa kuua, wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa, wakati wa kujenga. Kwa kila jambo ambalo linatumikia duniani lina wakati wake. Kuna wakati wa kuvita, wakati wa amani, Biblia imesema. Ila kitu kizuri nakipenda kwa Mhubiri, anapofika mstari wa 11 hii sura ya 3, kuna kitu anakisema ni kizuri sana. Anasema kila kitu Mungu amekifanya kiwe kizuri kwa wakati wake. Kwa hiyo sometimes ameanza kusema kuna wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa. Hata kufa kunaweza kuwa ni kuzuri kwa wakati wake. Tusiwe na mtazamo mmoja tu kwa kwamba ni mwisho wa mwaka kuna matukio mabaya. Kwanza Mungu amesema atatulinda na mabaya. Sisi ambao tunamwamini Mungu, nadhani hatupaswi kuogopa mwisho wa mwaka utakuwa na matukio mabaya. Tunapaswa kuendelea kumwamini Mungu anatulinda. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Amen. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kuamini kwamba Mungu anatulinda. Lakini pia kuna tukio la Kariakoo lililotokea hivi karibuni la ile gorofa kuanguka, umelisema. Tuwape pole wale watu. Sisi kama watu wa Mungu tunasema kuna uzembe inawezekana hata umetokea, lakini mwisho wa siku watu wamepoteza maisha, inatia huzuni. Kila ambaye limemgusa, sisi limetugusa pia, ndugu marafiki zetu wamepotea, tunawapa pole sana. Na nadhani serikali iangalie sasa haya mambo, yachukulie kidogo, tuilaumu kidogo serikali kwamba wawe wanafanya precautions. Nadhani kuna vibali vya ujenzi, kuna nini watu wanafanya, hakuna siri. Serikali pia isimamie haya mambo kwa nguvu zaidi, ili tusione ya matukio tena yakitokea na kutokea. Nadhani ila neno la faraja kama kanisa tuwapelekee poleni sana watu wa Kariakoo na wote ambao waliguswa. Lakini niseme hakuna kitu kinachotokea katika ulimwengu huu wa mwili ambacho hakina source katika ulimwengu wa roho. Makanisa yetu yanaitwa makanisa ya kiroho kwa sababu tunaamini mambo yanaanzia rohoni. Hata kama itatokea ni ajali ambayo sisi tunaona ni natural, yani kwa maana ni ya kawaida, lakini nyuma yake kuna namna inawezekana shetani katumia huo uzembe ili asababishe hayo mambo. Sababu Biblia inasema shetani huja tu kuiba, kuua na kuharibu. Hiyo ndio kazi ya shetani. Hakuna jambo zuri linatoka kwa shetani. Kwa hiyo niseme, ukiwa mzembe mahali fulani, hata kwenye mambo ya kiroho, kuna namna ukiwa mzembe utapigwa kweli, nao wachawi wapo, watakutoa kweli kafara. Watakutoa kweli kafara. Yaani ukileta uzembe, ndio maana sisi wachungaji tunaendelea kusisitiza watu wamwamini Mungu na wamtegemee Mungu, kwa sababu mwisho wa siku katika ulimwengu wa roho, huo ulimwengu wa giza unao uwezo wa kuleta madhara kwenye ulimwengu wa mwili. Unaweza ukadhani ni kitu cha kawaida, lakini katika utafiti wangu mdogo na kueleza kweli, kuna namna ukichunguza ajali ambazo hizi zinaonekana ni za kawaida, utaona kuna mahali shetani amepitisha jambo lake. Shetani apitisha jambo lake. Kwa hiyo ni kweli kabisa, unapokuwa na uzembe, hapo hapo shetani atapita katika ulimwengu wa roho, atafanya jambo. Lakini pia kuna watu kabisa wanakusudia kuleta mambo maafa kwa watu. Yaani nao sasa wanaenda katika nguvu za giza, waganga wanafanya, anaamua kabisa kumuua mtu. Tumeona hivi vitu sisi ambao tuko kwenye makanisa kiroho tunaona, unaenda mahali unakuta mtu anaumwa, Na Roho wa Mungu anashuhudia kabisa huyu ameonewa na shetani. Na utaona ukikemea kwa jina la Yesu na mkaomba kwa imani, mtu anapata afya yake au vinarudi. Kwa hiyo hivi vitu vipo mtangazaji, vipo kabisa, kwamba watu wanaweza kutoa kafara watu wenzao, watu wanaweza kutengeneza ajali za uongo, na pia kuna uzembe, lakini pia shetani atatumia huo uzembe. Kwa hiyo na confirm kwamba hivi vitu vipo. Ukisoma habari, kuna kisa fulani anakifanya Paulo kinashangaza kidogo. Wanapigwa pigwa na mawimbi, Paulo anawaambia niliwaambia tusitoke. Paulo mtume baadaye anakuja kusema, mimi nadhani Paulo alikuwa rohoni, kaona hii ajali inakusudia kuua, lakini kwa maombi yake aliyofanya na kwa maneno aliyofanya, kawaambia watu kwenye ile chombo kwamba sisi wote Mungu atatuokoa kabisa, ila mali na chombo vitaharibika. Na ikawa hivyo, Mungu aliwaokoa wale watu wakafika salama walipokuwa wanaenda, ila mali zao zote na kile chombo, ile manuari iliharibika. Kwa hiyo kuna hiyo hali. Ukimwangalia Yesu anasafiri na wanafunzi wake, yuko kwenye mashua, unakuja upepo mkali, mawimbi makali. Yesu anapoamka hacheki, anakemea. Kukemea ni kama unakemea roho, yani kuna kitu kiko nyuma yake, kwamba upepo sio wa kawaida. Biblia inasema akayakemea yale mawimbi, rebuking. Hiyo inaonyesha kulikuwa kuna roho inataka kuangamiza, kuna roho ya shetani nyuma ya ile heka heka na msukosuko ule baharini umetokea. Kwa hiyo ina prove kabisa kwamba kuna shetani alikuwa anapingana na safari yao. Na kama ni msomaji mzuri wa Biblia utaona alipofika tu kwenye kile kisiwa, alienda kumfungua mtu ambaye alikuwa amefungwa miaka mingi kwa Wagerasi. Sasa sisi katika ulimwengu wa roho tunasema yale mapepo yalikuwa yanazuia asije, maana yake alikuwa hataki yule mtu afunguliwe. Na ndio maana Yesu anapofika tu anasema, una nini na sisi wewe mwana wa Mungu? Kwani muda wetu umefika? Kabla hajafanya chochote, na akayatoa, akayatuma, akaambia aingie kwa nguruwe.
Kanisa lina nafasi gani katika kuhakikisha kwamba matukio kama haya hayatokei au yanapungua kwa namna moja au nyingine, matukio ambayo yanakuwa yanahusisha roho za kishirikina ndani yake? Lakini pia swali la pili, kumekuwa na baadhi ya manabii ambao wanatabiri matukio kwamba kutakuwa kuna matukio fulani na fulani ya kutisha yatakayokuja mbeleni. Kwenye misingi ya Kikristo, kwa namna ninavyofahamu, kuna misingi kama mitano kwamba kuna uinjilisti, lakini pia kuna utume, kuna unabii, pale utakutana kuna walimu, huduma mbalimbali. Yes. Je, kwenye ule muunganiko wa nguzo hizi tano kuna namna yoyote kwamba wanahitaji kushirikiana kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba matukio haya hayajitokezi? Mfano tukitoa mfano kama nabii anatabiri, labda mchungaji ataongoza kwa namna hii au nyingine, mtume labda ataomba au atakemea zile roho, kwamba kila mtu anakuwa amespecialize kwa namna moja au nyingine, au nabii akionyeshwa hivyo hivyo anatakiwa amalize mwenyewe, au inakuwaje ushirikiano yani wa hizo nguzo tano katika kuhakikisha matukio hayajitokezi?
Kwanza una maswali magumu sana mtangazaji, lakini inafaa kujibiwa. Kama ulivyosema, kuna huduma tano kwenye Biblia inaongea. Waefeso anasema wengine wameitwa kuwa mitume, wameitwa kuwa manabii, wameitwa kuwa wainjilisti, walimu na wachungaji na walimu. Yes, huduma ziko tano. Na katika hizi huduma tano Biblia inasema zote ni kwa ajili ya kuukamilisha mwili wa Kristo. Hilo lifahamike. Kwa hiyo kama hazifanyiki pamoja au kanisa linazitenga, hilo kanisa lina udhaifu. Yaani hizi huduma ni kama chakula, mtu anahitaji balanced diet. Kwa hiyo mwili wa Kristo unataka wote, unawataka mitume, unataka manabii, unataka walimu, unataka wainjilisti, unataka wachungaji, unawataka wote. Hizi huduma tano ndio zinazoujenga mwili wa Kristo, zinawajenga, zinalijenga kanisa. Yes. Kwa hiyo tunaongelea labda manabii wanapokuja wanautabiri sasa, wametabiri. Kwanza niseme nabii ana majukumu mengi, lakini kati ya majukumu yake mmoja la msingi, anaposema kitu ambacho kinaenda kutokea, Biblia inasema akiwepo nabii kwenu atasema jambo na litakuwa, lisipokuwa sikumtuma mimi wala kunisikia mimi. Kwa nabii ana uwezo wa kuja tu kusema matukio yatakayotokea na asiwe na suluhisho. Umenielewa? Lakini kuna nabii anakuja pia na suluhisho, anasema hiki na hiki ifanyikeni. Nitakupa mfano mmoja.
Yona Mungu alimwambia aende na Ninawi, akawaambia wale watu Mungu atawaangamiza. Ulikuwa ni unabii umetoka kwa Mungu kabisa kwamba Mungu ataipiga Ninawi. Yeye alikaenda na akasema kwamba sasa mnapigwa. Mfalme yule akaita nchi nzima, wakaomba, wakafunga. Mungu akagairi. Nabii akakasirika. Akasema kwa nini hujawapiga na mimi nimeenda kutabiri kwa vile. Kwa hiyo alikuwa amekuja anataka tulitokee lile alilolisema yeye. Lakini Mungu akawa ni wa rehema, watu wakaomba, wakatubu, kile kitu hakikutokea. Kwa hiyo nabii anaweza kuja kutueleza tu kwamba kitu fulani kitatokea. Akituambia kama tutamsikiliza tukaomba, Mungu anaweza kuepusha. Lakini pia kinaweza kutokea, bado Mungu anaweza kufanya analopenda. Kwa sababu nabii anaweza kuwa very specific, akatuambia kabisa. Kama anasema kuna jengo linaanguka Kariakoo, akatuambia na tarehe, akatuambia na lilipo, tuweza tukaomba au vipi, Mungu akaliepusha, lakini anakuwa very specific. Lakini hawa manabii general general wanaongea vitu, mimi naogopa sana kusema sana, lakini na wasiwasi kuna unabii ambao ni wa kuungaunga tu, unatengenezwa tengenezwa. Lakini mwisho wa siku ambacho tunatakiwa kujua kama kanisa, unabii upo na manabii wapo. Kama tunaukubali mwili wa Kristo unajengwa na huduma tano, tutawakubali manabii, tutawakubali wachungaji, tutawakubali mitume, tutawakubali wainjilisti. Kuna hii shock inatokea kwenye eneo la unabii. Mimi nadhani sio sawa kwamba tunaamua kuwakataa manabii eti kwa sababu tu manabii wengi ni wa uongo. Hii sio sawa. Basi tuwakatae na wachungaji, kwa sababu pia kuna wachungaji wengi wa uongo. Sio sawa kukataa huduma moja eti kwa sababu kuna vitu unaviona sio sawa. Basi tuwakatae na wainjilisti, maana tunaona wainjilisti kila siku wanatia mimba watu, sisi wapo wanakosea. Kwa hiyo tukatae huduma zote basi, tukatae na walimu, sababu kuna walimu wanaofundisha uongo. Kwa hiyo sio sawa. Huduma zote zikumbatiwe, huduma zote zilelewe, watu wote wafanye kwa usahihi na wote washirikiane. Huo ndo moyo wa Yesu Kristo. Aliacha huduma tano, maana yeye ndo anatoa huduma. Roho Mtakatifu anatoa vipawa, the gift. Roho Yesu Kristo anatoa zile huduma tano. Yeye ndo aliziweka na tunaziona kwake zote zikifanya kazi.
Yeah, kwa kumalizia tu labda unaweza ukatupa ile round up au summary ya somo zima la siku ya leo kwa kumalizia tu kwa dakika moja, yani la kwako kutoka moyoni, summary tu ya kawaida.
Kwanza nianze kwa kusema, kusoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 15 mpaka wa 20. Biblia inasema kama ni manabii ni watumishi, mtawatambua kwa matunda yao. Unaweza tu ukajua kitu ni cha uongo kwa matunda unayoyaona. Biblia imesema mtawatambua kwa matunda yao. Kwa hiyo niseme vyote tunavyovifanya, kama mtu atahubiri au atafundisha kitu sio sawa, Paulo anasema katika wale wa Galatia sura ya 1 mstari wa 9, anasema mtu yote akija kwenu akafundisha injili kinyume na hii, Paulo anasema mpaka alaaniwe. Naomba niseme hivi, watumishi wote wa Mungu na huduma zote tunazofanya lazima tung'ang'anie hapo, tutoe matunda ambayo kanisa linayataka, tufundishe injili ya kweli ambayo Yesu alikuja kuileta, neno la Mungu lisilogoshiwa. Lakini mwisho wa siku kama neno linavyosema katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, anasema neno la Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa maonyo. Neno la Mungu linafaa. Watumishi wote tujikite kuwafundisha watu hili neno la Mungu. Huu ni uzima wa kweli na majibu yako huko ndani. Kwa hiyo hiyo kwangu ni samale, na niwaombe watazamaji wanaotutazama waendelee kutazama Swahili Gospel. Nadhani mmekuja na kitu kizuri cha kuwafikia watu wengi, na watu watabarikiwa kupitia huduma yenu. Na nyinyi mnafanya huduma kabisa, ile baraka ambayo itakuwa inaenda kwa watumishi kama wa mitume iko na nyinyi pia, na ni injili tosha, na watu watafundishwa vingi. Mungu awabariki sana. Basi tuombe na tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki ambacho tumekuwa nacho na watumishi wako wa Swahili Gospel. Asante kwa namna ambavyo umesema na kunitumia tukusema lile neno ambalo ni sahihi na linalopaswa kuwasaidia watu. Ninasema asante kwa ajili ya watu hawa, uwabariki sana na kipindi vyao vifike pote duniani.
Kama ambavyo Mungu umetupa neema ya kuwa na mitandao na internet, umerahisisha injili yako Bwana, inahubiriwa na watu wanafunguliwa na watu wanaponywa na watu wanabadilishwa maisha. Kipindi chao cha Swahili Gospel na kila programu walizopanga zikapate kibali na watu wakazifuatilie na kuzitazama sana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki watazamaji wote na kuwatunza. Kipendeza Mungu, tuonane tena siku nyingine, na Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Ya, amina, amina, amina. Kwa mpenzi mtazamaji wa Swahili Gospel TV, baraka ziendelee kumiminika mpaka hapo ulipo, mpaka hapo sebleni kwako. Baraka za Mungu ziendelee kukufikia, na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba unaendelea kulipata neno la Mungu ambalo litakuongoza katika maisha yako ya kila siku. Endelea kubarikiwa, lakini pia endelea kushare baraka hizi na wengine kwa popote pale ambapo utakuwa. Leo tulikuwa Assemblies of God na tulikuwa na mchungaji Rwegasila. Tukutane wakati mwingine. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.